Unasikia? This is something nimemuuliza kwa simu, nimempigia. Sikukuja kupiga story TikTok ati nimekuja kupiga nduru TikTok. No. I called Ayieko. Unaona? I called Ayieko because mimi ni recording nilifanya nini, nilikutana nayo. I called Ayieko nikamwambia, "Ann, why will you even go to Boscan's platform and start talking about nimetumiwa kuma?" Nikamuuliza Ayieko, "Wewe ulinitumia?" Ayieko kwa nitumia. Nikamuuliza, "Mama Menta alikwambia aliwahi nitumia?" Nikamuuliza, Gigi Dola aliwahi waambia mimi amewahi nitumia? Na kama iko anadua evidence. Nikech hakuna venye mtu atakuwa kikoma kwa shingo yangu ati oh Chinedu, oh Chinedu, oh Chinedu. Na you know very well, unasikia? You know very well. Ndio hii make and show you. Mimi niliongea na Ann leo. Unasikia? Nataka tu mwache kunitaja kwa hizo madrama za sijui kuma sijui nini. That is all I want. Mimi sijakuja hapa kupigia Yeko kelele, sijakuja kutusi Yeko, no.
Sasa hebu nikuulize kama ulipigia Yeko.
But the same, no, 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 just wait. Let me just finish. No, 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 let me just finish. Let me just finish.
Land, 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 land.
The same way it was said on a public platform with people watching, 2.2 people watching. Sawa. Is the same way I've opened my life. Situkani Ayieko. Ayieko is still my friend no matter what. Unaona? But I just want that clarity. Yeah. Kuma ilitumwa. Eh. Cause yeye mwenyewe nilimuuliza nikamuuliza, "Ayieko, unasema kuma ilitumwa. Nilitumiwa. Wewe unajua ilitumwa?" Ayieko mwenyewe ajui. She's not even sure. And if she's sure, let her come here aseme, "Chinedu, hii ndio iliwahi tumwa na ni hivyo." That is all I want.
Chinedu, that is the same thing I'm here for.
That is all I want.
I am here. Vile unipatie space ya kuongea, unaelewa?
But no, you can't come here. No, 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 Ati, you cannot come here. You cannot come here unanisomea kwa platform yangu.
Hapana, na sikusomei na kupatia opinion.
Ukiniambia, "Oh, you don't believe me. Oh, hao watu ni marafiki zako." Oh, no.
Sikiza, sikiza, napeana opinion na niyo Chinedu, sikusomei na kupatia opinion yangu, you don't have to agree with it. Umesemaje uliongea na Yeko, ulipiga Yeko simu. So because you want to
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unajua cha nikwambia kitu moja, Chinedu. Hii ni kitu ili happen definitely and unajua vile umekuja gun blazing, you know sometimes they say the guilty. Unajua hii kelele unakuja nayo manze haita solve kitu, ita make tu itafanya ukae guilty.
Ona.
Wacha niongee.
Wait, Ati, Ati.
Wacha tu niongee and I understand, I acknowledge that you have all the reasons kujam because hakuna kitu mbaya kama mtu akiekelewa uongo alafu watu wana insist na hiyo uongo, unaelewa?
Ongea. Ona.
The best thing that should happen now, because unajua ukisema the reason why me I cannot believe you is that you as an insider, jukaa Benta alikuwa nayo, krend yako ilikuwa nayo, alafu unatuambia ulipata sijui kwa Telegram whatever. Honestly inaka uongo because kaa Benta aliget, Benta ni best yako. Mimi nilipewa hiyo kitu na mmoja wenyu wa ndani, na mimi I was not even part of your team guys, nilirushwa hiyo kitu.
Ndo nakuulizaje ati. Hivyo venye umekuja kwa platform yangu kuja tu polepole. Unasikia? Ni mimi ndo nakupatia side yangu ya story.
Yeah.
Whether you want to believe it or not.
Yeah, ndio nakwambiaje? Sa Yeko akuja hapa.
Wait, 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 wait. Whether wait, no, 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 no. Whether you want to believe it or not, this is my story, right?
No, not that I don't believe it.
And I have all the reason to say what I know, right?
Yeah, that is fine. You see,
And all I'm asking, no, no, no. All I'm asking, sijapigia mtu kelele. All I'm asking, if there is somebody mwenye aliwahi nitumia, si akuje tu atoe, juu hiyo story iishe. That is all I'm asking.
Right. Now, see, nasikia umetaja jina Yeko. Why don't Ayeko come here? Juu alisema in public forum.
Na ndo nakwambia this is something, wait, wait ati. This is something nimeongea na Ayieko leo kwa simu.
Yeah.
Unasikia? This is something nimemuuliza kwa simu, nimempigia. Sikukuja kupiga story TikTok ati nimekuja kupiga nduru TikTok. No. I called Ayieko. Unaona? I called Ayieko because mimi ni recording nilifanya nini, nilikutana nayo. I called Ayieko nikamwambia, "Ann, why will you even go to Boscan's platform and start talking about nimetumiwa kuma?" Nikamuuliza Ayieko, "Wewe ulinitumia?" Ayieko kwa nitumia. Nikamuuliza, "Mama Menta alikwambia aliwahi nitumia?" Nikamuuliza, Gigi Dola aliwahi waambia mimi amewahi nitumia? Na kama iko anadua evidence. Nikech hakuna venye mtu atakuwa kikoma kwa shingo yangu ati oh Chinedu, oh Chinedu, oh Chinedu. Na you know very well, unasikia? You know very well. Ndio hii make and show you. Mimi niliongea na Ann leo. Unasikia? Nataka tu mwache kunitaja kwa hizo madrama za sijui kuma sijui nini. That is all I want.
Mi sijakuja hapa kupigia Yeko kelele, sijakuja kutusi Ayieko, no.
Sasa hebu nikuulize, kama ulipigia Yeko.
But the same, no, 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 just wait. Let me just finish. No, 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 let me just finish. Let me just finish.
Land, land, hebu land, land, land.
The same way it was said on a public platform with people watching, 2.2 people watching.
Ehe.
Sawa. It's the same way I've opened my life. Situkani Ayieko. Ayieko is still my friend no matter what. Unaona? But I just want that clarity. Yeah. Kuma ilitumwa. Eh. Cause yeye mwenyewe nilimuuliza nikamuuliza, "Ayieko, unasema kuma ilitumwa. Nilitumiwa. Wewe unajua ilitumwa?" Ayieko mwenyewe ajui. She's not even sure. And if she's sure, let her come here aseme, "Chinedu, hii ndio iliwahi tumwa na ni hivyo." That is all I want.
Chinedu, that is the same thing I'm here for.
That is all I want.
I am here, ni vile unipatie space ya kuongea, unaelewa?
But no, you can't come here. No, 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 Ati, you cannot come here. You cannot come here unanisomea kwa platform yangu.
Hapana, na sikusomei na kupatia opinion.
Ukiniambia, "Oh, you don't believe me. Oh, hawa watu ni marafiki zako." Oh, no.
Sikiza, sikiza, napeana opinion nanio Chinedu, sikusomei na kupatia opinion yangu, you don't have to agree with it. Umesemaje uliongea na Yeko, ulipiga Yeko simu. So because you want to talk about it in public, just the way it was discussed in public, you should have been transparent. Useme mimi nilipiga Yeko akaniambia hivi na hivi. Now that
That is what I've said. Wewe si umeingia saa hii, umefly in saa hizi. Si nimesema hivyo guys, ama
Okay, sawa, wacha niongee Chinedu, wacha niongee, wacha niongee.
comment section, si nimesema hivyo? Si ati amefly tu hapa saa hizi ama?
Ngoja, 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 ngoja. Aya, ngoja, ngoja niongezee.
Okay, wacha niongee.
Okay. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, Muli, ngoja, ngoja.
One thing. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Umeingia saa hizi. Ngoja kidogo.
Yeah.
Ati the same way you are starting that authority ya kwamba aseme huyo Ayieko ni rafiki yako na tumetoka kwa platform moja na yeye.
Ndio nataka Yeko amuite hapa.
Mpigie simu, mpigie simu saa hizi mwambie akuje hapa.
That is what I was saying. That is what I'm saying.
Usimuongelee.
Ayieko maybe ako hapa na studio anasikiza bila alienda kuongea huko kwa Boscan aka vindicate Chinedu, unasikia?
Yes. Eh, apande hapa. Yes.
So that is the same way mimi I would have expected Chinedu vile amefungua live ambia Yeko, now that you said you am the one that sent you this thing, right?
Yes. Yeah.
Can you come to my platform, mimi na wewe sasa tuongee, uclarify, because this thing is affecting me.
Yes.
That is why I'm here.
Comment section, what have I said?
You know.
Comment section, what have I said?
She just said the same, yeah. She said the same.
Before niongee, comment section nimesema nini?
She called the
Na saa zile ulimwongelesha,
alikuwa amesema hivyo.
Comment section nimesema aje?
okay, I wasn't there. Okay, Chinedu, I wasn't there when you said. What did she say when you called her? What did she, alisemaje? Ukimpigia ukimuuliza.
She's not even sure about what she was saying. Hayuko sure.
That was she said, yeah.
Yeye kwa akili yake amekuwa akifikirianga hivyo.
So kama ako sure, why you should be asking her why she went there and dropped your name. Unaelewa? I don't know whether you asked her.
That is what I've, wait, wait, Ati. That is what I asked her, and up to now I'm still waiting for her to respond to me.
That is what she's doing now.
Na simshare na yeye akuje hapa basi ya clarify, because this is something of interest, and especially you, Chinedu, your name is at stake, right?
Aya, chile, aya ngoja acha tu kuambia kitu sasa. Acha na mimi niongee ukweli. I don't care about sijui nini na nini. Guys, inakuwaga hivi. Ayieko saa tayari unaona vile huyu ana react kwa sababu hiyo ni kitu ya hii Chinedu venye ana react guys. Ana react hivyo kwa sababu Ayieko, you'll never see Ayieko hapa juu guys. One thing for real. Utamwona hapa juu. Ashaambiwa wacha huyu aongezwe pressure aonekane ako guilty. Unanipata vile hii game inaandikwaga? Usipande hapo. Hivyo ndo mchezo tunachezaga huku chini ya maji guys. I'm telling you the truth. So tukikuja hapa Ayieko utamuona mahali pote akipanda hapa juu, ataambiwa usipande hapo, let Chinedu aonekane ako guilty. Wewe hata usijibu. Unaelewa? Utaona Ayieko hapa juu na mkimuona hapa akiuliza swali utasikia akisema I never say that, ama nilifanya hivi, ilikuwa hivi, ulimeona mahali nikisema nilikutumia. That is what is gonna happen guys. Hapa Chinedu address the nation venye unataka, not ati kwa nini ukuambia Ayieko hivi, kwa nini umemwambia hivi, kwa nini all this. Kola hapa ndo na yeye pia akifungua live aseme.
Unajua ni moja.
Yeah, go ahead. Yeah.
Unajua ni kitu inaniuma, kitu inaniuma. Guys, nishawahi fungua hii TikTok nikaanza kuexplain story ya nani private party ya Nyako. Mshawahi sikia nikianza kujitetea? Cause saa hii na feel like it's too much. Watu wengi wananichukia wakianga na akili ya, oh, Ayieko alitumianga Chinedu, Chinedu akatumia Gigidola, oh, mara nimelipwa 7000. No, it's high time for me. Hata mimi nitoke kwa hii kamba. Kama kuna ule mtu mwenyewe aliwahi nishawahi mtumia. Jameni, si kuja tu aseme nimewahi mtumia na ndio hii. That is all I want, guys. Mi sitaki vita na mtu yoyote. I don't want any vita. But hiyo kukua ni kama nakuanga drug kila saa. No.
Chinedu, naweza ongea tu kidogo dakika moja?
No.
Naweza ongea, Chinedu?
Ongea.
Ongea.
Ongea, ongea.
Mi nilikuwa nitakusema mimi experience yangu na huyo Ayieko ni kuwa venye tu umesema venye umempigia simu anajifanya ati amesahau, akumbuki.
Yeah.
Hiyo ni tabia yake. Ayieko ni mnafiki mwenye fitina na ni muongo.
Usimtukane, no.
Simtukani, I'm just describing her.
Choku, Ayieko is no. Choku, Ayieko is still my friend.
I'm just describing her.
No.
Mimi that is how I know her.
Choku, Ayieko is still my friend.
Yeah, she's still your friend, but me, I'm describing her based on my experience, not based on your experience.
No.
Usiogope kuita mtu based kama yeye anaenda kuharibia jina huko, mbona unamtetea hapa? Yeye ameenda na kuharibia jina huko, wewe unamdefend. If someone mtu akikuendea underground, unaenda underground. Chinedu. Yeye ni mnafiki, ni muongo. That's how I know her. And mimi nishakuwa na experience na yeye na Diana Ross, tulikuja tukaongea kitu mahali akaenda akageuza. So that's why I know her. Ni mnafiki. Call her out.
Haya, Mafla, kuna kitu ya kuongea?
Tetea Ayieko, Ayieko akuje tu hapa because kuna watu washaongea naye kwa simu, usikuje, wacha aende akajitetee, aonekane labda kumbona anajitetea sana ndo watu wamshuku. Akuje hapa alete hiyo kimbelembele yake ambayo alienda mahali alikuongelee, akuje nao hapa aseme, aelezee vizuri. Kwani sasa yeye ndo anaifanya ako na ugonjwa wa kusahau sahau vitu. Hiyo ndo tabia yake, tabia mbaya.
Chinedu, sijui kama unapata point ya Choku, ni vile tu ametumia the word mnafiki.
Okay. No, napata point ya Choku, but what I don't like, sitaki vita na mtu.
Sijui kama umeelewa. Yes, hajamtukana, hajamtukana. Yaani kwa kizungu inaitwa being sneaky.
Unaona, sitaki vita na mtu ikae sema eti kama na mtukana. No, mimi situkani Ayieko, but I just want, nataka tu aseme tu ukweli.
Yes, si vita. No. So that is you see.
Kama aliwahi nitumia, aseme tu ukweli, nitoke kwa hii kamba because nimechoka.
Yes.
Ya waol, nimechoka.
Yes.
Na kama Mambenta kwa hii TikTok, Benta Msupala kwa hii TikTok, kama Benta kwa hii TikTok, jameni, Benta kuja aseme aliwahi nitumia kuma.
Yeah. So akuja hapa yes.
Akuje tu aseme aliwahi nitumia kuma.
Yani in short anybody mwenye ashai kutumia.
Kama ushawahi nitumia, jitokeze. Na kama nimewahi kukutumia, jitokeze pia.
Yes.
Yeah, hiyo ndivyo tu mimi nataka. Niombe msamaha, hiyo story niondokee because sitaki kila saa mnakoma kwa shati yangu, hapana.
Mimi kenye naweza sema,
Chinedu, sijifanye mzuri. Mtu akikuharibia jina akuja hapo, sijifanye sijui rafiki yangu. Kama ni rafiki yako, mbona anakusingizia? Rafiki wa kweli anakusingizia?
Aya, mimi kenye nataka kusema kwa saa
Mara Tigigi amenilipa 7000. Surely guys, mimi siteseki hivyo venye mnaniona haki.
Kama mtu ni rafiki yako, they don't put you in this situation. Yeye ni mnafiki na tazidi kuwa mnafiki na tu will call her mnafiki leo. Alafu akishaharibu vitu huwa akuja natumana watu waje wamtetee. We know the pattern. We are not new in this street.
Ebu, let me just make things clear. I'm not here to present anybody. I'm here to talk me. Thank you. Just in case anybody is insinuating.
Hati mtu hajakutaja, nimesema tu general, hata mtu hajakutaja.
Mwenye unajua mimi ndio unajua watu wakiniona hapa wanaona Ayieko. Mimi am Ati and Ayieko is Ayieko.
Ati usimtetee, mwaje yeye ni mwanamke mzima, aje ajitetee.
Wacha nikwambie Choku.
Aje ajitetee tu mwenyewe hapa.
Choku, kwanza mimi that is the same thing nimeambiaje Chinedu. Kwa nini usiite huyo Ayieko aje hapa ajiongelele kama mliongea naye kwa simu, you see, and you want to sort these things out, why don't you ask her if she's truly your friend as you're saying?
Hello. Hi Chi. Hi dada.
Because Choku keeps saying that Ayieko ni best yake, unaelewa?
Kuna marafiki wanafiki. Kuna rafiki si rafiki wa ukweli.
Kama ni best yako, nani, hebu mute na wewe unaikikweche,
Wakiwa nawe ni wazuri, lakini wakiwa.
Ngoja, hii ni ngoma gani?
usikii nikiongea Magitango,
Hebu leke moderator. Mtu anaongea alafu wewe unaongea hapo juu. Ni nani huyo?
hebu msikize.
Gasia. Kutoa hapa chini.
Choku, sikiza. Mimi nimeambiaje, nimeambia Chinedu because hii kitu inaenda merry go round.
Shuka mbwa. Endelea ati. Endelea.
Unajua nani Choku, the thing is watu wenyewe ndio unajua mali kweli iko, and kama wanashaanza kuanza kuongea in public, unaona Chinedu alisema aliongea na Ayieko and this thing was said in public, whatever thing was said in public, why can't she call Ayieko with the same zeal amwambie, no, you need to come here tuongee hii story juu mimi ndo nakuwa affected, unaona? That is me. I'm not here. I'm here to speak for me.
Amesema ati
Mimi si mtu wa mkono. Chinedu, sorry, Choku, you need to know. Mimi sijawahi na sitawahi kuwa mtu wa mkono. Unasikia?
sawa, amesema kuwa amempigia simu venye tu namwelezea, amesema amempigia simu huyo dada akasema kuwa hakumbuki, hana uhakika kitu ambacho alichokisema, na hiyo ndio tabia yake tunavyomjua sisi.
Thank you.
Akajifanya kuwa hakumbuki. Yaani sasa
So
Ah, sisi
kwa ghafla bin vu ako na ugonjwa wa kusahau.
maybe she need to go back kwa Boscan tena huko Choku, arudi ambie Boscan, basi siwezi kumbuka the thing I said, I'm taking it back because to be fair, it is not good. Mtu aenda aseme kitu and then when you ask them, they Refuse to take responsibility.
Na tunamjua
I know how it feels,
Now that
na
Shoku.
okay.
tunamjua Ayieko tabia yake, akishaharibu vitu huwa anapotea, anaenda chini ya maji mpaka
No, Choku, Choku, achana na Ayieko. Wewe pia naona unakwama kwa shingo ya
Tulia wewe.
vitu virudi salama.
Ayieko aje. Achana na Ayieko.
Tulia Madora. Tulia Chinedu. Acha nini Choku ongea. Tulia kabisa wewe.
Ayieko tunamjua huwa akishaharibu vitu anajaribu kutuma na watu waje wamtetee chini ya maji, ikishindikana atapotea kwa TikTok, alafu atarudi kama mambo imeshatulia. Asiyemjua Ayieko ni nani? Nani ni mgeni? Wageni tu ndo hawamjui, twamjua sisi. Yajifanya mpole lakini mnafiki mkubwa.
No, no. Mimi ile kitu tu mimi nataka tu, yani nataka tu hiyo clarity because it's too much. Mimi naitwa mpaka Mwanika Kuma.
The closure ni kuwa huyo dada si rafiki yako.
Nashibiza mwanamke Kuma aje.
Kama angekuwa rafiki yako angekuput kwa this situation. Kwa hivyo acha kumwita rafiki, huyo ni adui yako, acha kumwita rafiki.
Choku, they are friends kutoka hata kitambo, but now what she just wants is clarity kwamba wewe
Mimi nataka tu clarity. That is all I want. Nataka tu clarity, guys.
umewahi nitumia hiyo kitu juu ulinimention ama ule mtu alikuambia kwamba nilitumiwa na mtu fulani, because hii kitu guys ilileak na watu watatu: Bigi, Berupriti, Ayieko na Benta Manuspal.
Toba.
Ndio watu watatu ndio ilileak na hao wakatumia hao ndio unajua wale walitumiana, unanipata? So now that Chinedu ako mentioned, she has all the right vile aliongelewa kwa platform kwa TikTok. Ayieko akuje, which will not do it guys. Na if she does it guys, sijui nikupatie lion ama siku hizi niko naweza kuchukua lion. Haki ya Mungu nikupatie lion nani akikuja hapa hawezi kuja, tushampigia simu tukamwambia wacha nani, wacha Chinedu ajiimplicate aonekane yeye na anazungumza na uchungu, kwa hivyo ako guilty. Guys, tukueni sharp guys.
No, guys. Sina uchungu. Sina uchungu.
Oh yes.
I just want that.
No, ilikuwa inatakana wewe ukuje mwite, mwite.
Chinedu, Chinedu, can I tell you something?
Akuje hapa.
You know, unajua, the reason why I'm here is because, Ayieko is your friend and you keep saying she's your friend, right? And I believe that good friends are people that stand with the truth and call a spade a spade, okay? Mimi, I'm here because if it's probably happening to you, it might happen to me as well because she's my friend, okay? If she's saying this about you, there's a possibility, probability, she might say the same to me. And if it ever happens to me, sitaki watu waseme that, when she was doing it to other people, she was never there. She never said anything. You get my point? So when I heard you are here, I said, oh, that's fair enough. You know, I'm here in solidarity with you. Kama alikuwekelea, kama the thing she said, alikuja wewe, if you spoke to her on the side, she denied, she needs to have the same zeal akuja tena in public, because right now you are the one that is facing trolls. As you have said, you are being trolled.
Yeah.
Unaona? She need to come out here, aiseme in public the way alisema. She need to take back her words. Aseme, guys, whatever thing happened, I wasn't too sure tuliongea na Chinedu, I wasn't sure, blah, blah, blah. Because right now, wewe unasema mliongea naye on the side, akakwambia she cannot remember. Surely, that is not fair. Because if you cannot remember something, how do you then go and claim such a sensitive thing in public? Yeye ameshaisema in public. Sasa wewe, unajua sasa right now, let's compare.
She said she's not sure. She's not sure if kama ni mimi ndio nini. Nikamuuliza aje, unaweza jiniambia you not sure aje?
But kwa, na alisemaje in public? Alisemaje in public? Because the same thing she said in public, the same thing should have.
That is the same thing I want her to tell me.
Yes, now we are talking now.
Na kama alikuimplicate,
Umepata point yetu sasa.
Kama alikuimplicate, she need to come on this same very forum, unaelewa?
We are getting our point now. And clarify.
To take it back. That is why I'm here. Mimi, I'm not here for anybody ati nimetumwa. I am too good, too smart, too old to be sent.
Now we are talking, yes.
I do not take bullshit.
Yes.
Thank you.
Thank you. Yeah, thank you.
A wrong is always a wrong.
Now we are talking. She just needs it's a wrong.
It doesn't matter who has done it. Kitu mbaya ni mbaya.
Yes.
That's it. Because one day I'll be you, Chinedu. You know, somebody else, you see.
Yes.
So when we don't call things out at historia ubeste, hiyo ni ujinga. Because when they happen to us, nobody will be there for us. So Mimi, I am here because I feel that if it's indeed true she lied on your name, she need to come out here, take her words back, apologize to you, and take responsibility.
Wakuje.
Thank you.
And thank you very much.
Chinedu, Chinedu, what
Kidogo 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 kidogo, dakika moja nani Choku. Kidogo nataka box hapo juu niletewe gigidola hapa juu. Thank you. Endelea Choku.
Ma'am, if you have friends like Nakina Yeko, you don't
Before alafu mnipatie time niongee kidogo.
Sawa, maflatie kwa weni. If you have friends kama akina Ayieko, you don't need enemies, Chinedu. Umesikia mama?
Cool.
Na mi niko hapa, ona chi, mi niko hapa kusupport ati nani kitu ati amesema. If nani Ayieko is your friend, ange come out kwa Boscan kusema hizo vitu zenye alisema if truly she's your friend. Na kama anajua alisema sijui ako na dementia ama ako na nini, akuja hapa pande juu clear. Clear air story, tuachane na story mingi.
No, and what she was trying to do, she was trying to put Chinedu in a position where so people can bully her, can you hiyo wachoga na kumstroll hapa kwa social media. That's why akamwelekea hiyo maneno, because when someone comes with a lie kama hiyo kwa platform ya Boscan, what are they trying to do kwa ufupi?
Alikuwa anataka watu wamtroll.
Wanakuweka in a position kuibully,
Platform iko na karibu watu 5K bana. Akuje tu ajiongelelee.
akuharibia jina, and then you are here Chinedu hatu unamuita rafiki.
Unajua mimi ile kitu nimeshangaa leo
Huyo ni Nyox.
Wewe
nikaenda kwa Gididola.
Ayieko ni Nyox.
usimtetee, wewe pia unanikasirisha da kwa sababu unamtetea na yeye alienda kukuongea vibaya kwa
Ni Nyox.
No, all I want, ona, sisi kumtetea,
platform iko na karibu watu 5K.
Moja moja.
kitu sitaki mtukane Ayieko.
Chinedu achukue. Chinedu.
That is all I want. Sitaki ati aseme ati nilifungua
Hakuna kutukanana.
No one is insulting her.
platform nikamtukana, hapana. I want us to
Wacha watu
Nani
reason together, unaona?
wajiongelelee.
wamtukana? Nani wamtukana? Hakuna mtu ambaye amemtukana.
Hakuna mtu amemtusi.
Hakuna mtu anatukanana.
Eh?
Okay.
Yeah, lakini tukiongea, ngoja ngoja kidogo.
Amutanipea nini?
Tukiongea, ngoja utaongea,
Amutanipea nafasi niongee.
Mafla kidogo.
utaongea, utaongea. Utaongea. Tukiongea tuongee moja moja. Microphone sasa iende kwa huyu ako na Love Red alafu Mafla. Love Red. Haya, una kitu ya kuongea, nyamaza.
Nani Rafmuli, nikome we zidadi ama nikudrop wewe pia.
Yes. Eh.
Sikiza.
Haya, tulia hapo. Mafla ongea. Eh.
Aya, mimi kile nataka kusema hapa kwa platform hakuna mtu mwenye amekuja ati anatusi Ayieko Chinedu. Ukisema hivyo ni kama una defend Ayieko, at the same time unasema ni rafiki yako.
No, simdefend. Nayo kunikosea amenikosea. Hapo sijatoka, kunikosea amenikosea.
Unaona?
Big time.
Si rafiki
Unaona?
Kama alinitumia
yako, si
Mtu
niambie.
rafiki yako Chinedu, si rafiki yako.
akiongea, kila mtu anaongea mind yake.
Huyo ni adui yako.
Mimi nimekuja kuongea mind yake, ati amekuja kuongea mind yake kila mtu. Na sasa ile mtu anaongea unasema sijui wacha kutusi Ayieko. Tunaona ni kama unamdefend Chinedu.
No, simdefend.
Unaona?
No, simdefend. Simdefend. I just nataka to reason.
Unamtetea, unatetea adui yako, unamtetea.
I don't want ati no. Sitaki ifike point ati tunatukanana, hapana. Hiyo ndio kitu tunajaribu kuavoid.
No, no one is insulting her. Hata yeye huko kwa Boscan hakukustiri.
Okay.
Wacha watu waongee.
Mbona wewe ndio mstiri?
Aya.
Ah, no, ongeeni,
Wamstiri kama nani?
Yaani nasema hivi,
ongeeni.
Mimi narudi nyuma nikisema hivi about it.
nimekimbia nikivunjika na miguu. Wacha nimekimbia haki nikivunjika mguu. Mungu asante.
Order.
Huyo mwanamke akupendi, huyo ni mtu amejifanisha ngozi ya kondoo.
Wacha Mafla malize. Mute, mute ya Geoffrey. Kwanza Mafla maliza point yake. Mute ya Geoffrey mpaka Mafla malize. Maliza Mafla.
Nani ameangusha Mafla?
Full. Mafla maliza. Maliza Mafla hapa maliza point.
Sa Mafla hakuna bundles. Hakuna
Maliza
Amedrop, sidhani kama
bundles.
Mafla hapa ongee.
ameangushwa.
Mafla ni binadamu pia. Na ukikuja hapo kuwe ukuwe na decorum.
Taka taka hii nyinyi mwaongo.
Mafla anafaa kumaliza.
Geoffrey nyamaza, Mafla ongee kwanza. Umepata Mafla hapa.
Nyamaza kwanza Mafla amalize alafu uchukue microphone. Gasia.
Wewe sio mute
Guys,
Mimi sipendi ujinga.
basi. Ai.
Mute. Haya Mafla ongea umalize alafu mwingine achukue.
mwenye amenidrop,
Nani? Haya endelea Mafla, endelea Mafla.
mwenye amenidrop, hata mimi niko na mambo yako ya kuongea.
Sawa sawa hiyo imeisha.
Hakuna venye unaweza nidrop, una drop CEO ai wai.
Ni sawa. Ah, sawa endelea. Endelea mama, endelea mama, endelea mama, endelea mama.
Aya, mimi kenye nataka kusema kwa saa hii, mimi kama CEO, mimi nikirudi kwa mambo ya hii Kinembe, turudi huko kwa mambo ya my president.
Endelea.
Eh? Hii mambo ya Kinembe hata kama imetoka, mimi saa zingine siwezi blame hawa watu. Kwa nini? My president ukienda kumwambia kitu ujui venye atakuchukua. Ah, unaweza enda by good faith. Watu walikuwa wanaogopa kumwambia juu. Kwa nini? Nyako ukimwambia kitu ujui venye atakuchukua. Unaweza pata saa zingine unaenda kumwambia kitu. But guys, watu wengi ni rafiki ya Nyako na wanapenda Nyako, lakini hakuna venye utaenda kumapproach mwambie iko hivi hivi. Juu ukisema hivyo atakuseti, atasema fulani. Saa zingine unataka hii kitu kuwe siri. That's why unaona hawa watu saa zingine walikuwa wanaogopa kumwambia.
Mafla, si focus na mambo ya nini hawa. Si focus on what you're talking about surely.
Sasa you are out of topic.
You're out of topic
Hiyo
You are out of topic.
bana. You
ni
Mafla umemaliza.
concentrate yawa.
Haya, order, order. Mafla umemaliza. Geoffrey chukua microphone. Mafla ukifungua mdomo hivi tu na kuangusha.
Ya, mnaangushaje
Geoffrey
Ah.
Mafla na madharau?
Yaani wacha niwaambie, nimekuja hapa na kirendo.
sasa kaa hapo chini.
Bamba tu bamba because mimi hakuna mtu ananipanga.
Ehe.
Mimi ni Geoffrey, mimi hakuna kudanganya watu.
Twende nalo.
Nani huyu mwanamke wa Amerika? Huyo ni adui kwenye lango, akupendi. Alikuwa amejiwekea filter jana ndiye akuharibie. Usimpe amani, usimpe amani. Huyo ni nyoks, ni nyoks kabisa. Hata jana alikuwa amevaa suruali ya red ndani.
Ya kuchamba watu? Hapana,
Tulia chini, tulia, tulia. Chukua simu ya watoto huko. Idiot hata wewe.
hakuna vitu kama hizo.
Endelea Geoffrey, endelea. Endelea.
Wewe unaendelea kabisa kuonekana mjinga because unamtetea. Ule ni ngozi ya kondoo. Kwanza ule ni lesbian, hata sio straight. Hapa hakuna kudanganyanga, ni lesbian. Najua mpaka demu mwenye aliwahi nyonya.
Clock it. Clock it, Geoffrey.
Ai, anajifanya kabisa, mnampembeleza hapa, anajifanya ati akona kila kitu. Kitu gani ako nayo? Mtu mwenye anajua kabisa process vile imeenda mpaka aondoe mizigo Kenya, anawadanganya hapa, anaenda kujifanya pale ati na yeye ako na content gani? Hakuna kitu alienda kuongea pale. Ule ni snake. Ayieko is a snake. Yeye ndiye alikuwa anapita nyuma nyuma wakati ile anatuma pale gift, uongo tupu. Ule ni snake. Cobra. Ile ni cobra guys, kama hamjui. Hiyo ni cobra. Inachungulia hivi na polisi inajifanya ati yeye hana vita. Huyo ako na vita kali. Nyie hamjui huyo mwanamke. Huyo ni cobra. Ukiona mtu ametoka Kenya aende Afrika Amerika anone dakika 2, chua hiyo ni cobra. Inachiuta nyagesibi cobra python.
Hekimo ni sawa.
Thank you.
Haya, hekimo ni sawa. Oh, thank you very much Geoffrey. Hiyo ni maoni yako. Next, na nataka kuongea. Next, na tuko hapa kungojea gift, hatuna gift guys.
Pisa mic kama ako na kitu ya kuongea ama ni kitu
Wacha
Ngoja
huko huko juu.
wacha niongee alafu
ngoja, nani anachokoza shemegi yangu kwanza?
Ongea kitu kuruka.
Ayieko huyu. Sawa Muli, nakurespect Muli, nimenyamaza. Muli, I respect you so much, nimenyamaza. Thank you.
Phone kama unajua kuchangia mada. Endelea.
No, like whatever she did, it was not nice. Let me tell you, hakufanya poa because Chinedu is a very nice person in this world. I'm telling you. Nimemute.
Anyway, I'm dropping, guys. Chinedu, I wanted to tell you that personally, I've came here to be in solidarity with you, because if that's what happened and it's not the truth, surely you are owed some apology and closure, right? And as I've always said that, when bad things happen, it doesn't matter who's doing them. A wrong will always be a wrong. There's no any other name. And of course, you have all the rights to be mad because right now you've been set for trolls, right? So as you've said, if she spoke, you're saying she's your friend, right? But someone that is your friend will always protect you. Mtu akifanya makosa, to err is to human, they take responsibility. So of course unasema mmeongea naye behind the scenes. I don't know what exactly you guys said. I wasn't there, I didn't hear. But I think you saying she's your friend, she's a friend. Don't know whatever friendship you guys have, because someone that I consider my friend will protect me by all means, okay? Now, something like that is something that if someone is not sure, I should not go out there and say it in public. So if that's what Ayieko did, I personally condemn it. It's wrong. And as of course I've said, if it happened to you, it can happen to anybody. It can even happen to me. Ayieko is my friend, but I'll not cower away because that is something that is so fucking dangerous. Your life is in danger right now because of trolls and everything. So Anna Ayieko, if it's truly true what you did, you need to, if you cannot come to this live, open your own live, recount what you said, take responsibility, and apologize to Chinedu accordingly.
No, akuje tu. That's what I want.
I see you all guys. Thank you. Bye.
Ati, I second you 1000 times. I second you.
Ati.
Thank you. Now,
But ati sahii umeongea vizuri because mara ya kwanza ulivyokuwa ukiongea is like ulikuwa unatetea huyo Ayieko.
ameongea vizuri.
I'm so proud of you.
No, no, no. No, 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 no. You see, no.
No, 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 Choku.
Alikuwa hajapata.
I did.
Anatetea Ayieko.
Eh, hakuwa hajaipata.
I wanted to know the cause. I wanted to know because I didn't know that Chinedu
Because me I know Ayieko, hata ati
Yes.
had.
mwenyewe anajua tu Ayieko vizuri, ni venye tu kila mtu ana protect ninio unga. But Ayieko, she's a snake, ni mnafiki, anaharibu, but she's not confident to mend things once she destroy them.
No, wacha nikwambie nani, listen. And let me make it very clear, Choku, because a lot of people say this, you need to realize that Ayieko, tangu nijue Ayieko kwa hii hapa, hata shilingi moja Ayieko hajanipatia.
Eh. Ayieko ananunua watu ati, ananunua watu wampigane vita.
So that's okay. I just want to, for my sake, let me just talk.
She buys people.
No.
That's we know.
That is, it's okay.
We want her kama when you can throw some nini, when you can throw some stones, you should be ready to face them. Venye ameenda kule akaongea, asinunue watu wamtetee, asinunue watu sijui ni what, like trying to understand or maybe it was a misunderstanding. Akuje tu hapa a clear everything venye alikuwa na ile audacity ya kwenda huko kwa nanio Boscan kuongea kusukusu dada hivyo, akuje tu hapa aongee, arekebishe.
And that's exactly what I've said, Choku. That's exactly what I've said, that she need to come out and take responsibility. And just for the record, ever since I knew Ayieko, mimi hata shilingi yako Ayieko hajanituma. I let these things roll just for the sake of it, right?
And a lot of people roll with them. Mimi hata shilingi ya Ayieko hata peni moja has never sent me, by the way. Just so we are clear. Unaona? So when people say these things, mimi unapata watu wanapenda hizo sifa. I let them roll with these sifas, right? But it's never the case. But anyway, that's not the subject for today. I just wanted to come and check with the Chinedu, and as I've said, if it's true Ayieko alisema that in public, she need to also come and recount it. And you see the reason why I'm talking, because I might be the next Chinedu, because Ayieko is my friend, unaona? And I believe good friendship, genuine friendship, because me hakuna kitu Ayieko ananipatia, hakuna kitu nampatia. We should be friends that are honest with each other. Hata mimi I expect, if I ever trip, I expect her to come out here and speak and call me out. That is what to me is true friendship. Sio hizi friendships za matakataka za TikTok mtu akiwa.
Ati hata Ayieko mwenyewe alikuja akakuanika hapo wakati ule. Ni mnafiki, wewe unajua pia ni mnafiki. Unakumbuka wakati ule venye alikuharibia jina?
Absolutely. And acknowledge, and that is why I'm here, because I know I've been there myself.
Eh, eh. Alikuja akakuharibia jina hapo, usisahau.
Choku.
Kwa hivyo hiyo ni tabia tu yake, akasema uongo kukuhusu.
Yeah, nakumbuka Choku. Choku. Choku, let me tell you one thing. As you know, hii akili yangu imekula mbuta, imekula omena, imekula ngege, unaona?
Mm.
My oblongata is very updated.
She's an evil woman.
I might be 47 years young.
Period. Mm.
Ya yake.
I'm not going to need anybody to troll Chinedu because Chinedu ni shemegi yangu wakufa na kuzikana.
Mm.
Whoever is trolling Ayieko,
Sasa we Chinedu au masims hao watu wanaongea nonsense na hii kitu serious, kwa nini unaleta watu kama hao, hata kama ndio magifters?
hapana, usiseme hivyo ati.
People that cannot focus. People are
No,
Kitukuruka mpatie
talking important
listen.
Ati chance bana.
things bana.
Ati anataka kudrop.
People are talking important things. Enda huku si kwa
Ati
Order.
Cindy.
yawa.
Ah,
We ati unaongea sio
Order.
wacha niishie.
important.
Ah, mafala mletaga hapo walienda majuu na
Order.
Hata we ni fala ati we
matupeni twao idiot.
Kitukuruka.
kwenda ati wacha kutusi watu na uwajui mazee, we kwenda huko hata we. Unanitusi kwa nini?
Kitukuruka. Kitukuruka.
Mimi sijaongea na ati, mimi naongea kuhusu.
Okay, Kitukuruka tulia.
Okay, sawa, sawa.
Okay, tulia. Tulia.
Malize jamani.
Wewe tulia. Ngoja malize. Ngoja. Kitukuruka, order. Order. Order.
Yawa.
Order. Okay.
Do US gitimre nade?
So, haya.
Poleni
Okay. So, ile kitu iko hapa ni kwamba ile kitu iko hapa, alo, uko.
yawa.
Tuko ama tumeangushwa?
Nakusikia.
Aya, tulia basi.
Nimekasirika na ati mimi na.
Okay, tulia, tulia basi, tulia. Kuwa kama mwanaume, tulia. Tuwa kama mwanaume. Usikuwa mama kama mimi. I'm the only man who's anaruhusiwa kuwa na happy Mother's Day and nini. Mimi ndo mama hapa. So, order. So now tunapeana microphone kwa Chinedu atupatie the way forward because Ayieko hata akifungua live yake atatuwekea music, she will not talk anything. And that's how story itapotea. Tupatie the way forward.
Zidadi, mi niko na swali kwanza, niko na swali. Niko na swali Zidadi.
Endelea mami. Endelea mami.
Nani da, we ulivyompigia Ayieko ali apologize?
No, hatukumaliza kuchat.
Oh,
Unajua mimi nilikuwa nimekasirika, sikuwa nataka kumuongelesha vibaya, hapana.
Dada alisema hakumbuki.
kwani hakumbuki?
Ah, wacha ni
Kwani hajui venye aliongea jana? Ah, hakuna chokuua mwanamke yotupima bana.
yasema ansahau.
No, alisema hayuko sure. She said she's not sure.
Eh. Si
That is what she told me.
So hayuko sure
ndo tabia ya waongo huwa ni
Huyo
nini chenye
hivyo.
mama uvuruta pombe chini ya maji ni
alisema?
Eh.
mrevi mkubwa.
Ya wajofu.
Mimi huyo ni mrevi, anavurutanga pombe alafu anaingia kwa kamera anafanya atakunywa. Ni mrevi mkubwa namjua. Hata kanga anyang'anywe gari.
Ai, Joku, hapa hapo nayo ni uongo.
Mimi huyo ni mrevi. Hai.
So Ayieko, mimi nitamaliza kabla sijaenda, nitakwambia tu hivi, huyo Ayieko si rafiki yako, ashai kumsaliti pia Ati mwenyewe hapa akaongea sijui mambo na pesa, sijui Ati hajamlipa pesa zake zingine hapo, sijui na nini, na Ati alikuwa ameshamlipa, akaja karibu jina ya Ati. Kuna wakati fulani tulikuja tukaongea na yeye na Diana Rose, akaja akanigeuka, akaenda akasema vitu za uongo ambaye hata sikumwambia, ikabidi nikuje na screenshot ya Messenger. Ni dada ambaye anapenda kuleta vitina kwa watu, anapenda kuleta vita, alafu akisharibu huwa anatoroka, ana deactivate account yake, anarudi kaa vitu zimeisha. Hata yeye kumpigia simu wewe ukimuuliza anajifanya ati akumbuki, ni kuwa hakukuwa na njia ya kujitetea ya kusema kweli lilisema hivyo ama sikusema hivyo. Na pia angekuwa amesema kweli nimesema hivyo, ungemuuliza kwa nini ulisema hivyo na unajua si ukweli. So njia rahisi ilikuwa ni kusema mimi sina uhakika, sikumbuki. Unajua, kwa hivyo huyo si rafiki yako. Mtu ambaye anaweza kwenda kwa platform imebeba watu 5K and more anakuharibia jina. Unajua sahii watu sahii kama mimi niko hapa Ayieko nani anaitwa Chinedu, mimi nakushuku labda pia unapenda kuma, maanake kwa nini unafanya nini na kumapisha kuma mwanamke mwenzako? Tutadhania wewe pia ni nini lele.
Oh yeah.
Ayieko tukimwangalia vizuri pia ni lele, ukiangalia mavazi yake anavyojiachilia na zile nguo zake za spoti spoti utajua tu ni lele.
Yawa.
Ah, ai.
Twasema kwani uongo?
Hiyo sasa mnamtusi aje?
Ni lele, we ni one.
Eh.
We know lele when we see one.
Guys,
Eh? We know lele when we see one. Si huwa wanakataa alafu mwisho wake wanakuja
Wasema
We, Chinedu ako na mtu.
wanajitokeza. Eh, hata wacha kukuwa na mtu haizuii
hapana, hiyo nao na mnamtukana sasa, hapana.
Tulia.
kwa mtu kukua lele na kuzaa pia haizuii mtu kwa lele.
Tulia Choku malize. Choku
Wamama wangapi hapa TikTok wamezaa wamekuwa malele?
Choku.
Wakina Lady Jacqueline wako na watoto mpaka na vitukuu, si ni malele?
Choku
Eh, mnafanya nini na picha kuma mwanamke mwenzenu?
Choku endelea kabisa. Mimi nimekupatia permission. Hapo sasa. Endelea kabisa.
Eh, kama nyinyi si malele. Sasa unajua sasa tunakusad ai. Eh? Sasa hivi na Chinedu sasa hivi naeka kuma, nikieka kuma hata nitaogopa kulala naye room moja, maana nasema Chinedu anaweza ni lick lick huko down.
Sasa mimi akichoka.
Jamani Choku, shangazi tosha.
Aseol. Chinedu nakupenda, nakupenda sana. Mimi sina ubaya na wewe. Najua kuna wakati tulikuwa tuelewani, lakini kama you just know me, I'm with you, I support you. You can be friends with whoever you want to be friends with, hata kama ni huyo Ayieko, kwa raha zako, uamuzi ni wako. But anytime nikiona mahali unaharibiwa jina na naona ni uongo, mimi I'll always support you. Mtu yoyote hata ati nampenda, si ati venye nilikuwa nikiongea pati kama nampiga vita, it's not a fight. Hata ati mwenyewe anajuanga venye huwa ninaongea. And ati anajua pia niko na shida na huyo dada.
Ati unapenda hati kweli ama uko na vita na hati wewe?
Vita gani? Mimi that's how I talk. Mimi nimekuja hapa because especially kumexpose huyo Ayieko because I know her character. So I wanted you to know also to hear my experience with her. So that you know whatever you are thinking is not wrong. Unajua? Because she has the same experience with other people. I love everyone, but ikifika wakati we have to call someone out, we call someone out. But usikae hapo mtu anakuaibisha hivi, anakuexpose hivi, unamuita rafiki. Huyo si rafiki, huyo ni mnafiki. Sawa Chinedu?
Sawa. Guys, kuna mtu mwingine anataka kuongea, mimi nataka kwenda kula pilau.
Nawapenda nyote.
Alafu Choku utafute nani? Utafute Ati amekuandikia comment section ako na chai. Ni kama amesahau kukuambia, amekuandikia comment section, utafute ako na chai.
Oh, sikuona. No, sikuona. Sawa basi, muwe na usiku njema, usiku mwema.
Amekuandikia.
Oh, TikTok friends.
Aya, nawe pia.
Rafu, Rafu ana usiku mwema.
Pia mi nataka kuongea. Usiku mwema Choku. Pia mi nataka kuongea Chinedu, maneno ya kukuja na kujuana na watu kwa mitandao na mnaitana marafiki, I think watu wengine mmelose it.
Haya.
Kama ni rafiki wa Ayieko, Nyako ndiye alikuwa rafiki wa Ayieko. Wewe Ayieko hajawahi kukufanyia kitu kama hii. Call us spade a spade.
President Nyako.
Let's go.
Wow. Mimi Ann Atieno Ayieko nimeapa mara ya pili nitamtumikia
Hiyo sasa mnambuli ya.
Wewe mama kuku.
President Nyako.
No, we want to see.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
No, unajua
Ah, mama kuku yawa, no, no,
Yawa,
no, we want
no, no.
mama kuku watu walisha move on. Yawa, mama kuku wachana na vitu za
Ya, wacha nikwambie.
No, no.
2023.
Yeah, it is not na tumerudi kwa hii kinembe ilikuwa ya 20 what?
Hiyo ni kama kumbuli, no.
Kinembe ilikuwa ya 2020 what? So, wacha tuende.
Hii TikTok jini yetu.
Moderator. Aki mama kuku hapana, no, no.
Kumeenda aje? Nimetoka kidogo. No, kumeenda aje? Kumeenda aje? Kumeenda aje? Nikumbushwe, nikumbushwe, kumeenda aje?
Guys, Mama Kuku ni special. Muelewe.
No, mama kuu amesema nini?
Ni moderator amemtoa.
So mama kuu alikuwa
Guys, I want to close my live.
Nani amedrop mama kuku jameni?
I have guests.
Okay, so Chinedu, okay, mimi ndo namaliza nafanya benediction guys. Kwa hii mazishi mimi ndo nafanya benediction guys. Benediction ni wale wajui kizungu. Sio mute wewe wako na mtoto, mtoto anataka nyonyo. Gasia hii ujimute hapo juu. Bloody fool. Jimute. So benediction yangu guys, ama kusummarize hii kitu ni Ayieko, please. What you spoke yesterday there, you are setting up Chinedu kwa trolls. Juu nilijua kabisa kwamba Nyako will come full blessing na squad ya Nyako wakuje full blessing kwa nani, kwa Chinedu. If I were you, sitapiga simu. Mimi nitapanda mahali niseme this is what I meant na ilikuwa hivi, ama useme ukweli. Unaelewa? Tu funguka hata kama huyo rafiki yako na Chinedu.
Yeah, that is also what I want. Mi nataka ukweli.
Yes, hata kama kuna mahali tu mlikuwa mmekula kiapo, maana Ayieko unajulikana kwa kuinua Biblia. Inaweza kuwa uliinua Biblia ukaambia Chinedu sitawahi kuseti na nikikuseti watoto wangu wakufe na nini na nini. Kuja ufunguke. Useme kabisa kwamba no, ndo nasema tu ni naeleza.
No, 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 no. Mi nataka watu wafunguke. That is all I want.
Akuje aseme afunguke.
Nataka watu wafunguke. That is what I want.
Kila mtu ambaye alitumiana hiyo kitu wajue, because we all know the origin ya hiyo kitu ilitoka wapi.
Yeah.
But now Chinedu anakuaga trolled all the time, na akikuja tunaanza kuja kusema, mimi nikiweko mmoja wao, nakuja kusema Chinedu amekuja na hasira, ni guilty.
Nenda imeangusha Gigi.
And things get out of, yes, na kuna mtu ameangusha. So that is what I can tell you. Ayieko, you need
Niangusha kwanza nipatie 1 minute.
Ah, uko protected. Nikiwa hapa moderator ukiangusha nini? Na wewe usilete story hakuna.
Moderators, mwache kuangusha nani? Mwache kuangusha TikTok depression.
Mama,
Aya, lakini bora usikuwe ni kama
Usilete story ambazo hakuna.
Wacha sasa tukate tu.
Usilete story hakuna.
Yani we are Caesar, give Caesar what belong to Caesar and God what belongs to God. Sasa jina kama wewe ni mtu wa Caesar na God, decide one side.
Yes, usiongee kitu
Unataka tukupatie ya Caesar ama ya God?
Ya God.
Hiyo ni siri yake. Wacha tu afanye siri yake.
Okay. So wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe you are subjected to trolls na unataka uprotect mtu mwenye anakuwa wewe anafanya wewe unakuwa subjected to trolls. Why? Are you hiding something?
I'm not hiding anything.
Why do you keep on
I'm not hiding anything.
No, TikTok no, TikTok ufai kuuliza Chinedu hivyo.
calling somebody who is not protecting your friend?
Wacha Chinedu
I already told her that. Wewe kitu kiruka kidogo.
No.
TikTok depression. Chinedu amesema hayuko hapa kumdefend. Ni ile tu hakutaka afanyiwe nini rafiki yake adhalilishwe.
Ya, sasa wacha niongee. Sasa wacha niongee kama hayuko hapa kumdefend wasinitrop. Iko hivi, Anayeko ni mama mzuri, ako na roho safi, anaweza saidia, anaweza tuma malion, anaweza tuma masimba, ako easily manipulated, ni mtu mwenye si mchoyo, lakini Anayeko ni ile baridi yenye inakujanga inapepa vitu haijui inapeleka wapi. Saa zingine inakuja inapomoa nyumba, alafu inaenda naye, saa zingine inaenda baharini, anasungukanga hivyo. Kitu yenye ningekwambia kama Anayeko angekuwa rafiki wa mtu kwa hii platform, amemake hapa nini ngapi, covenant ngapi? Tena alituambia kwa hii TikTok mtu mwenye anaweza lala na yeye ni Nyako peke yake.
Ah, mama kuku nao pia ukienda hapo pia hata wewe unaenda sana.
Ah, si mimi niko na record.
Wewe ongelelea ile kitu, ongelelea kitu ya saa hii.
Wacha tu niweke record nisiongee. Nisiongee, wacha tu niweke recording. Nisiongee. Okay. Wacha nimweke maneno yake mwenye.
Kwa out of topic. Wewe utaweka recording ya 2023 tuko 2026.
Hapana, nataka kujua Ayieko ni mtu wa aina gani juu hatakuja.
Muli ongea, Muli ongea, Muli ongea.
Ayieko atakuja. Wacha tumwekee record.
Moderators, si mimi.
Sijui ni kwa nini moderator
Gigi Dola, malizia mimi nifunge.
Ngoja, niko na swali, niko na swali na nataka jibu.
Patieni Gigi mic. Gigi ongea.
Mimi sijui kulamba mtu matako, sijui kulamba mtu mkundu. Nataka niongee ukweli. Chinedu, inasemekananga nilikutumia 7,000 ukanitumia video. If you are here protecting Anayeko, that means anasema ukweli.
Ndio nataka.
'Cause Anayeko alisema jana kwa Boscan.
No, no, just wait, just wait, Gigi.
Listen to me. Wacha nimalize, wacha nimalize.
I'm not protecting Anayeko.
Wacha nimalize. Anayeko alisema jana wanamuitanga
Ongea.
Okay, ongea.
wakisema yeye ndiye alitoa kinembe. Umesikia? Kitu yote Nyako akiongea na blame ni yeye. Kitu yote Anayeko akiblame ni yeye. Akasema mbona waiti Mambenta, Merupriti na Chinedu. So that means between me and you, sikiza hapa, nataka mnisikize nani anaitwa nani, Rafael Muli ndio utanisikiza cause mi pia mimi niko na hasira. Muli, naomba unisikize.
Thank you.
Anayeko alisema alitumiwa video na nani na Merupriti.
Knowledge judge.
Unasikia? Anayeko akachukua hiyo video akatumia Mambenda. Unasikia? Sasa mimi wanataka kujua ni nani alinitumia hiyo video. So hiyo video wanauanga wanashuku ni Chinedu au Mambenta. So Chinedu, hata mimi nataka nijue ukweli. So wacha Anayeko atoke aongee, tuache kupretend hapa ati sijui ni nini, because hizi vitu zinakuanga za kuanzia za kitambo. Mama Kuku akianza kuplay vitu za kitambo, mnasema ni za kitambo. Hizi vitu ni za kitambo. So mi nataka kujua, mi pia wananiulizanga ni nani alinipea video. Deep down najua hujai nitumia video, Mambenta hajai nitumia video. So if you are here protecting Anabenda, it's very wrong. Wacha akuje aongee story yoyote. Mi
That's the problem. Hiyo ndio problem. Ndio maana nimekwambia hata kama unasema niongee na Nyakoa Hill, wewe uko na kidonda, umetibiwa, mtu anakuja anadunga, si utasikia uchungu?
but Because watu wamejua hapo ndio wanaweza mguza kitu yote akifanya, wanajua hapo wamemguza. Okay, as you have said, people wana heal in a different way, but mimi si ati na support hii kitu ama nini na nini, but my question is if somebody, mimi Anayeko venye ulienda tu kwa interview, Boskana akakuuliza tu hiyo interview, kama ukukuwa na swali jibu ya kujibu ungesema tu no.
Siwezi kujibu hii. Ungesema no. Ungesema pass. Okay?
Oya, wacha nikwambie kitu ya mwisho alafu nishuke Gigidola. Unaona hii saga hii ya kinembe ya Nyako. Hii saga ya kinembe ya Nyako iko tofauti na hizo zingine una compare na hii ya Nyako. They are very different. Ukisikia tu hii kitu ilitoka pale ikaenda pale ikatoka pale, mtu akakaa nayo na mtu anaongea na wewe na akwambii ako na hii kitu and huyu mtu umemtrust anakwambia I'm here for you no matter race, no matter sunshine, no matter what, mpaka wanabeba Biblia till death do us part, and then unasikia kitu kama hiyo. Sasa hii story ya hii kinembe iko tofauti na hizo zingine una compare nazo. And let me tell you, hawa watu wengine hata Millicent Omanga aliheal. Millicent Omanga aliheal. Na kwa sababu gani? Watu hawaguzi hiyo kitu kila siku kila siku. Na hapa hii kinembe imekuwa chakula ya watu. Watu wanajua tu nikigusa hii ndio nitarushiwa gift. Nikigusa hii ndio italeta views. And how can somebody, and now people you are telling me I should talk with Nyako to heal. How? Hata kama ni wewe Gigidola.
Not healing. Guys, sometimes wacha nikwambie Mam Charlotte.
Haiwezekani.
Unaweza ambia mtu ukiona wamesema kitu ignore. Does not there is different of mnachukulia tofauti. Kuna ile unaweza ambiwa kitu na ukaambia mtu ignore.
Ndio nimekwambia nitakwambia
Healing is gonna take long.
I'm telling you Gigidola, get me right. I can tell you usilie na wewe ndio uko na hiyo uchungu. I don't want people to blame me on this.
Okay, okay.
Every time Nyako is hurt, Charlotte, Charlotte, tell her to keep quiet, tell her to ignore.
Sasa iko hivi, sasa iko hivi, sasa iko hivi. Charlotte, this is another day that I'm gonna say, Nyako, I'm really sorry about what happened. I'm really sorry. On me, I'm really sorry what happened. Especially kukuja kwa live na kuongelea. Nimetumiwa kinembe ya Nyako, I'm really sorry. But Mam Charlotte, if other people they want to take things around, waongele, waongele, let them talk, but not involving my name inside. Wakienda huko wajiongelee. Let them talk about that. And when you wanataka kwenda kwa my live kuentertain, mimi Nyako kenye mimi naweza kuambia kama Gigidola, ukisikia wakiongea hizi vitu kama Gigidola, ignore them because they don't have anything to, because hawajai kukupata kwa mistake, hajawahi kuona kitu yote yenye umefanya, so hiyo ndio wanajua wakikuguza watakuweka chini, but you have to ignore that.
Na uzuri Gigidola
You are very strong woman. If other people they cannot tell you that, let me tell you, Nyako, ignore and let it be because they have hawana kitu ingine ya kukukanyagia, it's only that. And don't show them. I know that something ilikuhurt. Mimi kwa ujinga wangu yenye naongea, hiyo kitu ilikuhurt, ilikukosea heshima. But don't listen to people to say that it's gonna take long to heal. Nyako, you can heal. You can heal. You can heal, Nyako.
Of course, siasili.
You can heal, Nyako.
Of course, ndio maana hata unaona let
But people to say that it's gonna take long, Nyako, be you, believe on you. You can heal.
me tell you, Nyako,
Ignore them because they have nothing. Hawana kitu yote kwa kukupigia vita. Is only that thing that wanakupigia vita. Show them that you don't care about it. You can heal. And I'm sorry.
Gigidola, thank you umesema you are sorry because
It's not first time to say sorry. It's not first time to say sorry.
no, let me tell you Gigidola, unajua yes, mimi anapenda tu vile unakuanga mtu true.
I said sorry. I apologize. I cried.
Hiyo kusema you are sorry, I know it's from the bottom of your heart because you are one of those people walirudi kutusi Nyako na hiyo kinembe. You are one of them. We pia ulisafungua live hapa ukiongelelea.
You see, you bring now you bring things back and forth. Now nilimtusi back and forth.
Not back and forth. I'm just saying now what you are.
We are bringing those things. You are bringing those things back and forth.
No, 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 Gigidola.
Yes, I did it.
Yeah.
So what can can we talk?
So it is good umeomba msamaha and
Can we talk about it now? Now, Mam Charlotte, I have a question for you. Is this life we are about to talk about Nyako or we have to talk about which passed ilipita?
hapana, unajua kama tuna
Do you know me I can recharge na niende nipe Nyako lion yenye alinipea juzi? Because I feel like this lion ndio inaleta shida.
mimi I'm not here about lion.
I can recharge I can recharge and I send three lions.
Ulipewa lion juice.
I can recharge because this hii lion ndio inaleta shida, man.
Hapana, mimi hata sijui kuhusu Lion.
No one is perfect.
Mimi hata mimi, let me tell you Gigi, kama tunaongea tunaongea. Uzuri we unapenda ukweli, nimesema hivyo. Na vile umesema umeomba msamee, you have asked for forgiveness, hata ushaomba.
Mam Charlotte, hii ni mara ya kwanza mi kuomba Nyako msamaha.
Wacha ikae hivyo. Sasa let me just talk. Usikashirike. Mimi I'm not here.
Don't say ati you're the same person.
I don't know hata
Is the same. Kwanza ile siku yenye nilitusi Nyako ni ile siku yenye niliongea English vibaya, akaniambia mwanamke move on. Tukapatana pale kwa nini, tukakanyagana, tulitusiana. Hata mi nilifeel like mi si weak, mi I'm not a kid ati utanitusi nikose kukujibu. Nayo ilikuwa matusi. Na mtu akikuja kwamba kwanza before hata Nyako akuja anisamee ama before hata Nyako akuja ani unblock, my dear.
It's okay.
Kina Queen Super na group yangu yote nilisema Mungu anisamee kwa watoto wenye nimewaumiza, nimewatusi. Okay? I said it. Na me have not lowered myself. Na hata before kuja hapa nimesema yes, tulikosea.
It's okay. It's okay, Gigi Dola. It's okay. It's okay. It's okay.
But sometimes, even sometimes it's good to check the friends that you are with around because I don't know. Me, to be honest, me sijaiongea na Nyako that too much, but I always be honest to her. And I say, Nyako, this and this, this and this. Shit happened. And by the way, apart from that, watu walikuwa wananifight so hard when I was with Nyako, mimi nitoke hapo. Sometimes wana create drama which is not true.
Sawa sawa Gigi, mimi nimemaliza. Nilikuwa nimepanda tu kusema sasa ngine kidonda kupona sio rahisi. Hiyo tu ndio imefanya nikapanda hapa.
Yes, kinonda kupona.
Alafu sasa hizi vitu zingine
Yes, kinonda kupona is not easy. But you are friend to Nyako.
people pain ziko
But me, I was friend to Nyako, but ninasema Nyako, you can Nyako, you can ignore them.
it's okay.
Nyako, if you keep like ukisikiza watu wakisema ati you can't, you can't. Yes, you can. You can. Mimi ndio nimesema you can. Because these people hawana kitu ingine ya kukupiga vita. Wanajua hiyo kinembe ndio wakikuguza watakupigia vita. You can ignore them and you can. Let not body to tell you that you cannot. You can. Because if that something is not giving you peace of mind, kwa sababu gani wanashinda wakikupiga vita na hiyo? Cause they have nothing, hawana kitu ingine ya kukuambia ati ya kukupigia. Mi wako na vitu za kunipigia vita. I have a lot of things that wanaweza kunishika wakanitusi. Yako hakuna, ni kinembe tu, and that's the reason why wanajua wakikushika watakurusha chini. Don't let them to put you down. Yes, you can. You can let them talk. Let them talk. Ignore them. Don't react on that. She can.
It's okay. Kuna watu wamekaa sana hapo Charlotte shuka, Charlotte shuka.
That's my opinion.
Kwani niko kwa platform yako? Ama mimi sijui nimepanda hapa? Si nimejua niko hapa. Si nimejua niko hapa. So nani Gigi, hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema. Mimi sina ubaya yoyote. Hata usione ati ni mimi nimekuja kuongea kwa sababu umesema sijui nini. Mimi we unajua mimi siko sana TikTok na vitu mingi huwa zinanipita. Hata kama saa hii kama sio kuja kuangalia, kuna mtu alikuwa ameniambia kuna kazi ingine sijui amepost wapi, nilikuwa namtafutia mtu. So kama sio kuangalia kuingia kuangalia hiyo kitu alipost, nikakutana na live yako. So otherwise guys, at the end of the day hatutaishi kwa hii dunia forever. Let us be good to each other. Let us always
Mama Kuku, mimi usinipandishie watu kwa TikTok yangu wenye wanaenda kutoa opinion, sijui anaenda kuongea nini. Mtu akiongea hapa akuja ongea vitu zina make sense. Mimi Mama Charlotte nakusikiza.
yeah. So yeah. So at the end of the day, we are all Kenyans. We are all one. We can always do a mistake and sio mzuri kukaa tu kwa hiyo shida sana sana hao watu wanapendaga na hiyo nini nini.
Eriko umemwacha kwa guest.
Let us now leave that thing. Whatever happened happened. Tuachiane na hizo story, hata tutafute, hata kama wale wanatusi, tutafute hata matusi mpya so that we can also have that peace, because hawa wanawake wanashindanga na
Mom Charlotte, you cannot change people to talk what they want to talk. It's you.
I'm not trying to change anybody. I mean, I'm just trying, I'm speaking my mind. Wale wanaongeaga kinembe, unless we una kinembe. Na if you are missing kinembe so much, fungua mguu yako, piga picha, angalia hiyo kinembe.
Wachana na kinembe ya wenyewe. Otherwise, Gigidola
So that's what you are talking here. Hiyo kenye unaongea hapa. Why don't you tell Nyako when people they are talking also them they have kinembe. Wewe hapa sasa unasema wenye wanaongea kinembe wafungue kinembe.
na
Ma'am Charlotte, let me tell you one thing that you don't know. Me, when I'm your friend, I always be true.
Na Gigidola, are you always there?
Okay? Let me tell you, huyo Nyako, wacha ni kwambie hii topic yenye huyu nani ameleta.
Moment, Gigidola. Are you always there? Moment, Gigidola, Gigidola moment.
Sikiza, sikiza.
No, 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 no.
Huyu nani mwenye ameleta, huyu nani mwenye ameleta hizo vitu anayeko, anakaa huko anatulia akisikia hizi vitu zinaenda. This life was not all about Nyako. Nyako, mimi Gigidola, I know I'm not talking to you, but Nyako, let me tell you one thing that you don't know. Hawa watu they will never stop talking about your kinembe because hawana kitu ingine ya kukupiga vita. So mimi nakwambia when you listen them wanaongea vitu kama hizo, ignore them. Wataona hata you are no longer interested with it.
Na Gigidola, how do you know I don't talk to Nyako?
Hivyo. Na hii live yangu is not all about Nyako. Mimi nimefungulia live Anaeko. Ukienda kwa interview yako kama una kitu ya kuongea, don't involve people.
Yeah,
Ungesema pass. You could say pass because hii ni Anaeko ndiye ameleta hizi vitu zote.
of course.
Niende ameleta hizi vitu zote. Kuna ile kusema siwezi ongea. Hizi vitu zote lazima mtu amke ajiexplain. Cause hapa TikTok ukikeep quiet ilitoka, iliingia, ilifika Gigidola animation Anaeko before ifike kwako, where did you get it? Where did you get it? And if you got it, why you did not go and tell Nyako ndio hii video nimetumiwa? We are not stupid. Sometimes we just have to leave other things ikae. If you are a good friend, why did you send to Benta? Mnafikiria sisi ni wajinga? Sisi si wajinga.
Sawa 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 sawa, nani we, umefanya vizuri. Hii maneno ati alikuwa anasema ati kila mtu abebe mzigo yake, ati mwenye alifanya act. Wewe ana hiyo.
Alice, Gigidola wants a lion, understand her. My dear, I'm a gifter. Niko level 36, 37 kwa account ingine.
Bye Gigidola, bye.
Na hii account ingine niko nini? Mimi ni gifter by the way. Mimi ni gifter. It's just these days I don't gift because I have a lot of things that I'm focusing. Siniambia pa stories za gift ama sijui nini. Wewe unaniambia nini wewe? Nyinyi ndio marafiki wenye mnataka kuita black black. Me I call blue blue. Black is black. Kwani mnafikiria mimi ni fala?
Idola, how are you?
I'm good. Hi.
Hi sis. Kidogo tu huyo Charlotte mwenye amekuwa hapa ameondoka, ni yeye nilikuwa nakuja tu tujadiliane na yeye. Naelewa uchungu wake na mimi kwa sababu sijawahi letewa uchi wangu kwa mtandao, siwezi nikajua ile uchungu hiyo kitendo ilisababisha kwa wale wanampenda mhusika. Nita avoid kumention jina yake, but kwa wale wanampenda mhusika na wale wanini wametoka, yani wako na like any other person, yeah?
My network.
Ni kitu ambacho mi siwezi nikarelate. Mnanisikia? Network yangu iko poa? Network yangu iko poa ama ni Gigi?
Yeah, iko poa but network yangu sijui kama mnanisikia. No, uko poa.
Pia yetu pia yangu, unajua wifi zinasumbua saizi Uganda, ni signal eh. Wacha niseme tu hivi quickly nishuke. Mam Charlotte, kwa yale ambayo umekuja kusema, tumesikia hiyo onyo, kwa sababu umekuwa na hasira sana, lakini mi nataka tu nikudirect kitu moja, message moja please, message moja. Gigi, juzi sijui kama unajua Okadaman na ule mama ambaye alileta zile vitu zake, Nyako alikuja online akaleta ile video akasema kuna video inasambaa ya mwanamke fulani wa Germany. I think maybe kama unaweza kuwa unajua something about that. Okay? Na zile picha zikasambaa mpaka zikanifikia, tukasambaza, zikasambaa, unaona zikawa mtandaoni. Saizi watu wamenyamaza, hatuongelee hizo picha. Kwa nini? Muhusika alinyamaza pia.
We have no reason to talk about that. So Mam Charlotte, when you go back, naomba mwambie Nyako please, yeye ndio huwa anatukumbusha pia. Wakati mwingi Gigi, sisi wengine tunasikia, watu wengine wanamwattack nayo, but wakati mengi sisi tunasikia kutoka kwake. Yeye ndio huwa anakaa anaisema. If she can also stop talking about it, people pia itasaidia Gigi. People will not address it because yeah, it happened, forget about this. But every time utataka kuforget about this, utamsikia Nyako anasema, "Hey, watoto wangu wako na kinembe yangu. Oh, kinembe yangu simulileta online. Oh, ni gifters walinifanya. Kinembe, kinembe, kinembe comes from also herself." Unaona, Nyar Germany alinyamaza, kinembe zake tuko kwa nazo kwa simu, hatuwezi tukaziongelea. Also forget about it. It also helps. Na ni hayo tu.
Okay. So unajua hapo amesema Mama Kuku usiongee, we ni shetani, mimi
Mi nilikuwa nataka Mi siongei kitu mbaya. Mi nimetaka tu kusema hivi, kuambia Mam Charlotte ana ruhusa ya kuadvise watu kama sisi, yeye aenda advise rafiki yake. Maneno ya kutuambia sisi vile tutareact vile tunatusiwa, hiyo ni na haki zetu.
Mama Mama Kuku, Mama Kuku, Mama Kuku, Mama Kuku, Mama Kuku.
Aende advise rafiki yake.
Mama Kuku, wewe uko na shida na Nyako, mtamalizania huko.
Sisi matusi yenye tutatusi kama ni kinembe tutatusi, kama ni kinembe tutatusi, niangushe, lakini nimesema ukweli.
Mama Kuku, hii life ikukuwa about mimi guys, before muendelee, can I tell you something guys? I know hii mchezo ya TikTok najua. Hii mchezo ya TikTok naijua Cinderella. Na hii TikTok hii mchezo yenu hamnipati. Na naenda kuambia kwa sababu gani hamnipati. Hapa topic ilikuwa ya mtu mwingine. Sasa hii mnataka kudivert ikuwe Nyako. Yes, na wajua. I think mmeona. Topic imekuwa kwa nini mimi nimeitwa, kwa nini niko involved na nini na nini, so mnataka kudivert ikue Nyako. Guys, I'm a business lady. Let me warn you guys, I'm a business lady. Na siku hizi nimenyamaza. So kenye nawaomba mtembeze tu mkundu zenyu, mafia sigandia hapa. Mi nawajua. Na hiyo lion yenye Nyako alinipea ndio inawauma. Mnafikiria oh, labda Giga he. Niliona Lady J akiongea umenunuliwa. Niliona Nyakwajanika akisema umenunuliwa utusi watu. Life was about Anaeko. Anaeko hata mimi nangojea Boscan aniite. Boscan naomba uniite. Pia mimi niongee. Boscan akiniuliza maswali yenye mimi naona siwezi ongea nitasema pass. And you have to say, ungesema sorry we did, yes, ilitoka tukatuma sorry and let it go. Sasa right now mnataka kwa topic, kwa platform yangu, hata Mam Charlotte amekuja anani remind some things that I did it on 2025. Ati ulitusi Nyako na hiyo kinembe. Yes I did, but I apologize. So unataka kurudisha story, rudi back. Me I'm smart. Acheni niwaambie. Me I'm smart. Me I'm smart. Hamtafanya topic hapa ikuwe ati ni Nyako. Topic ilikuwa ya Anaeko. Mimi nimementioniwa Anaya hapo, ukinyamaza hivyo ndio jina yako inaenda ikiharibika. So muniache. Muniache.
Gigi, naweza omba mic nikwambie. Basi unaona nini? Hebu tuwekee hapo speaker Anaeko because hata mimi nimeona hiyo mchezo eh.
Yeah,
Na ya, samani pia kwa sababu pia nimekuja nimeiongelea waona, lakini unaona imeshuka kwa sababu hiyo sio hiyo, nimekusikia ukisema hiyo sio ndo topic, right?
sikupeana t-shirt kwa sababu nilikuwa nimeishiwa.
Alafu mimi nimeingia saa hizi nimetoka kwa live. Aya, ona nimetoka kwa live yangu saa hizi Gigi. So nataka kujua hata Anaeko amefanya nini. So tuwekee tu sticker. Madwanzi wajue hii ni mambo ya Anaeko. Unaona? Juu kwa hii topic ya Kinembe pia Gigi, mi naona Boscan akuite because watu wamekuwa wakikuwekelea, we mwenyewe unajua maneno wamekuwekelea. Unajua Diana Ross alikuwekelea nini? Itakuwa poa uongee uclarify baadaye kwa Boscan. Saa hizi tuambie Anaeko amefanya nini? Yeah? Mi sijui anything, imagine.
Anaeko alikuwa ameitwa interview. Anaeko kuitwa interview aliongea. Anaeko akasema eti kwa historia ya Kinembe mi sijui waliongea aje sijui, lakini mimi nilipata video. Na hiyo video yenyewe I think let me see.
Wait, hold on. TikTok yangu ingine sijui inafanya nini. Nani huyu? Kuna blogger mwenye amepost akisema Anaeko amesema hivi. Eti Nyako kwa stori za Kinembe huwa anani mention. Ebu Queen Msupa unda box ikue kubwa ndio tupandishe watu. Kwa Kinembe wanasemanga ni mimi. Wanasema sijui ni nani, wanasahau kuita. Kitu yote kitokea ni mimi. Kitu yote kitokea ni mimi. Kitu yote kitokea ni mimi nilisambaza Kinembe. Unasikia Cinderella? Sorry guys. Unaweza weka hiyo, unaweza weka. Nani amesema ni up? Aya. Aya akasema mimi hawaitangi wenye walikuwa involved kwa hiyo Kinembe. Ati hawezi ita wenye walikuwa nayo Gigidola, Benta, Chinedu.
Eh, tuko sawa.
Mimi hata sijawahi kukua kwa cabinet. But mimi nataka mi pia mi nataka Boscan aniite. Because I need to talk. I want to talk. Kusema hapo ati Gigi Dola alipeleka Telegram. Wallahi billahi tallahi, na hapa kwa jina ya mtoto wangu. Na hapa kwa jina ya mamangu aliye kaburini, sijawahi peleka video yote Telegram. Kwanza mi sina hata Telegram. Sina hata account ya Telegram. Sina. Na mimi ni mtu mwenye mtu akitaka kunitumia uchi na katazaga cause niko na hii kitu yenye ilitokea kuhusu Nyako. Mtu akitaka kunisheria hata uchi ya mtu anamwambianga usijaribu. Yes, they did. Okay. Big Daddy alitumia Meru Pretty video. Let us gather together. Big Daddy alitumia Meru Pretty video. Anaeko amesema. Anaeko akatumiwa na Meru Pretty. Anaeko akatumia Benta. Gigi alitumiwa na nani? Benta hajawahi kunitumia video. Chinedu hajawahi kunitumia video. Mwenye Anaeko anahisi alinitumia video ajitokeze aseme ni nani alinitumia. Benta never sent me video. Hata venye walisema ati nililipa Chinedu 7000 anipe video. Hakuna. We can even bring our phones. Wachukue waangalie. Mimi hiyo video nimewahi hiyo video mimi nilitumia Nyako. Nangojea Boscan aniite.
Sasa unajua shida yake ni gani? Anasema ati kila saa yeye ndio anacharazangwa, ati mbona nyinyi wengine hamcharazangwi? Unaona, na hapo ndio swali iko, mbona yeye ndio anacharazangwa kila wakati kama si yeye ndio alisambaza?
But Ayola, but Ayola,
Yes.
venye Anaeko alipata hiyo video, aliambia Nyako ako na video yake.
Ati hakumwambia, imagine, ati hadi wakiongea na Nyako alikuwa anaongea na Nyako kama already ako na video. Imagine unaongelesha mtu na uko na kitu yake mbaya.
Na unajua hiyo video ilikuwa imesambazwa like a month ago.
Imagine.
Mimi ndio akakuja kunitumia kama hata ndio sasa hata sijui tuko like I don't know. I got that video late.
May I borrow the mic a bit? Mimi sasa mimi nitakasirika because Gigidola, nakumbuka nilikuwahi kukuomba hiyo kitu ukaniambia hauna na hauwezi kuwa na kitu kama hiyo kwa simu yako.
Yes.
Nimekuletea tuputupu za Steve Nice zenye zilitumwa hapa, ulisema hadharani nisikutumie. Unaelewa, wewe huwa uchukui tuputupu za watu. Nikakuja nikasema umeona zile video za nani za Gilo sijui za nani, ukasema ah, mimi hata sishughuliki na hizo vitu. Gigidola hayuko Telegram, hapo nitakasirika. Cha pili nakasirika kwa sababu mbona inakuwa ya maana sana kwa Nyako mwenyewe kutafuta mwenye amesambaza hiyo kinembe, lakini Big Daddy mpaka waleo yuko kwa jela na yeye anajua alikuwa ananyonga na nani. Let's follow the right culprit here.
Unajua, acha nikwambie.
Unajua, acha nikwambie Gigidola, mbona inakuwa rahisi kutafuta mwenye anasambaza na huyo mwenye walinyonga na yeye wajamshika, eh?
Unajua nani? Unajua Black Cinderella, Big Daddy. Big Daddy alienda kwa Boscan. Big Daddy even alimention jina yangu. That is the same thing. Big Daddy alimention jina yangu.
Akisema
Alisema, Big Daddy alisema watu wenye walisambaza video ya Nyako, they were close friends. Kina Gigi, kina Chinedu, kina Benta, kina nani, kina nani. But you guys, which it's true, alisema nani alitoa video? Big Daddy. Big Daddy ndiye alitoa video. Na Big Daddy alikuwa anatoa hiyo video kwa nia gani? Turudini nyuma. Big Daddy alitoa hiyo video. Big Daddy alianzaje conversation yake? Kupigia mtu stories zingine ati mimi na Nyako tumefanya hivi na hivi na hivi. Unanipata? Alianzaje ndio video itoke? Alitoaje video? Kuna vitu zingine watu wanafaa waulize. By the way, wacha nikuambie Cinderella. Mimi hao watu walijua mimi niko na mdomo, siwezi kunyamazia. Mimi nakwambia kitu ya ukweli Cinderella, na hiyo na hapa. Walijua mimi siwezi kunyamazia. Ndio maana niliongea kwa live. Unani understand? Ndio maana niliongea kwa live. I was sent video when I was in live.
Tumia
A non person. I don't know. Na nilikuwa live, yes.
non person. Okay.
Na namba ilikuwa ya nje. Mimi nikaona, alafu nikafanya, nilikuwa kwa live na nilikuwa na hisi mwingine, nikaona si unaenda kufungua hivi. Why you saying you are lying, you motherfucker? Do you know me? That's the problem with you. Kwa sababu hapa hivi mnasema, oh, Gigi alipewa Chinedu, oh, Gigi. Guys, no, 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 no. Pia mimi naomba niitwe niongee. And do you know why? Me, I'm tired of walai Cinderella. Even right now, a few minutes ago, nimetoka kwa nimesema I'm sorry. And the truth is, we hurted her. We hurted her, it's true. But apologize is accepted.
Exactly.
And the other time when nilifanya hivyo, nililia nikaomba msamaha. But for how long?
Correct.
My problem is, kwa nini huyu ameulizwa interview na unajua hiyo kitu inaleta shida, mbona asiseme I cannot answer those things?
Ya kwanza mimi nataka kucorrect kitu kimoja Gigi, hatuta babysit Big Daddy. Big Daddy na muhusika walikuwa wanafanya vitu zao watu wawili. Aliyesambaza video kama Nyako anataka nimwambie ni nani, ni Big Daddy. Do you understand? Kwa kutuma kwa mtu yoyote ambaye alitumia, hiyo ni kusambaza. So why are we looking for minute people wenye wako na internet yao na the right to watch anything wanataka, while the person mwenye alisambaza video ni Big Daddy? You understand? Big Daddy anajitoa kwa noma ati mimi sikusambaza, but what is the meaning of sending it to other people?
So kenye inauma Nyako, kenye inauma Nyako, kenye inauma Nyako, Cinderella.
What's the meaning?
These people were having video but they did not tell Nyako tuko na video yako. Walikuwa wanaongea naye na wananyamaza. Ume understand point? Mimi na wewe ni marafiki, unacheka na mimi na uko na uchi yangu na hujaniambia, alafu uchi imesambaza. That was a problem. Ume understand?
Okay, I think hao watu waliogopa.
Dollar, we are sugarcoating. Mimi okay, Ayola kidogo, just a moment nakupea size. We are sugarcoating eh. Mi ule mshikaji wangu wa kitambo unamjua sawa, ule Mnigeria wangu, right? Leo hii ikawa kuna mtu hapa, nyinyi kati yangu mko na video na mjaniambia.
Do you understand? It means Mnigeria wangu aliwasambazia video. Let's go to the main source. He will pay for any other thing that happened. But we siwezi kuja nianze kuwatusi makumanina nyinyi manyoko mumenifanya adui. But who gave you people the video? It's my own man. I go after my own man, not you.
Okay, hiyo kenye unaongea iko na point, but yeye alikuwa na Big Daddy, hakujua Big Daddy amemrecord.
Hello?
Alikuja kugundua baadaye video zake amerekodiwa iko nje, na kukuja kujua wenye wako na video zake ni watu wenye anacheka nao, anakula nao. Cinderella hakujua Big Daddy amemrecord Cinderella until video zimekuja kwa, na mimi ndio nilitangaza. Hata kama singetangaza bado hangejua. And at the same time na feel Big Daddy angeenda kufanya worse than that. So that is the problem iliuma Nyako. And it's the same way Cinderella, if you are my friend, alafu mimi nimerekodiwa na chali yangu, sijajua, wewe umeshajua, alafu wewe ndio unachukua unasambaza kwa watu wengine, of course nita feel vibaya. That's how problem inakuja. And instead huyu ameenda huko kwa Boscan, badala aseme ni ukweli ili happen, I'm sorry, yeye ndiye ana gaslight. It's the same way mimi nimesema yes, I talked it in the live and I did not put in Telegram. I'm sorry.
Kidogo guys, vipi hali zenu wazima?
Poa mama.
Hii kitu jana tulikuwa tunaizungumzia jana kwa yours truly na ime extend mpaka saa hii, kumbe imekuwa issue kubwa hivyo. Hii kitu hata ifai kukua a blast of an issue. Si nani tu alienda kwa interview na akasema vile alisema inafaiwa tu ikuwe full stop, nothing much, because hiyo ilikuwa ni kama repetition ya zile vitu zilifanyika. Yeye alikuwa anafungukia client Boscan, which alifunguka, which is fine. At the end of the day we cannot go round kufinikia ama kuweka the source chini ya zulia. At the end of the day the blame goes to the source. The main culprit ni ambaye alinyonga na Nyako. Okay, she has a right kusikia vibaya kuwa marafiki wake walishikilia hiyo video, umenifahamu, bila kumwambia. But how do you know pia wao pengine walikuwa wanaogopa watamwambia vipi? Unaona eh?
Mama Sita, Mama Sita.
Manake kila subiri nimalize kuongea.
Ngoja Mama Sita amalize kuongea. Me I think I'm going to
Let nani Gracie, I do not appreciate being interrupted hapa kwa nini ya Gigi. Kindly. Nimeomba mic. So yani at the end of the day nilikuwa nasema nini, natoaga mtu kwa thoughts, mtu akiinterruptiwa. Nilikuwa nasemaje? Yani at the end of the day hatuwezi kurusha Bigi chini ya zulia. Yeye ndo alinyonga Nyako, hakujua amerekodiwa, lakini akakuwa na audacity ya kusambaza kwa ajili alikasirishwa na Nyako, alikasirishwa na Nyako akamdea, yani ni kama Nyako alimdea naye Bigi akapum akalipuka akasema na wewe utaniona, marafiki zako ndo natumia hii video. Now Nyako yes has a right kukasirikia hao watu marafiki zake walikuwa na tuputupu yake bila kumwambia yeye. Yes, she has a right, lakini at the end of the day who is the main culprit? Nasimama na Judge Cinderella is Big Daddy. Hatuwezi rusha hiyo chini ya kapa, manake Ayieko hakuwa, Merupriti hakuwa, Gigi hakuwa, Mamlari hakuwa wakinyonga yeye na Big Daddy. It was only kitendo cha watu wawili. Kama Nyako hakutoa kuma yake, ni Big alitoa kuma ya Nyako, na ndio she has a right. Marafiki zake hawakumwambia, pengine pia hao walikuwa naeka for a rainy day, wakigombana pia mwattack na hiyo, you never know. But at the end of the day the main culprit, guys, hata muongee hii story mpaka miaka 10 ijayo, the main culprit ni Bigi ambaye alitoa hiyo kitu. Naingia mute.
I take the mic now, Gigi.
Rose amefly hapa.
Acha nichukue mic kidogo.
Nani ameona Diana Rose?
Nilikuwa nimeomba mic. Black Cinderella. Acha nichukue mic kidogo.
Ongea.
Thank you. Mama Sita, unajua the way you are talking, unaongea ni kama it is not painful. We are not getting to feel chenye Nyako ana feel.
Inside Nyako's heart, Nyako is really really hurting. Una imagine watoto wako wakati anakuja kwa live anasema, "Wait, let me finish."
Si umezoea kunikaunta.
Umesema mtu anamaliza.
Ne, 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 umezoea kunikaunta.
Wacha nimalize.
Wait, Grace, hebu nikome.
No, wacha nimalize.
Nikome.
Si umesema kila mtu anamaliza.
Usini address Mama Sita hapa.
Sita.
Are we even
Mama Sita, mtu
Don't address me.
supposed to feel what she's feeling?
asiaddress Mama Sita please.
Ai?
Please.
Okay,
Are we supposed to feel?
Usini address wewe is Grace and Mama Sita.
Kizeni.
Wewe umezoea kama nani ati kila mahali nikipanda unakuja kuninini?
Please, lakini my role model, mtu asiaddress Mama Sita, kila mtu aongee opinion yake.
Mama Sita.
Hey, Diana Rose.
Aha, asinitaje, mimi sijataja hawa watu wako kwa panel.
Ongoja kwanza niambie Diana Rose. Diana Rose amesema ngoja
Kila mtu alete opinion yake please.
Grace, usinitoe.
kwanza. Mama Sita ngoja. Diana Rose yuko hapa. Diana Rose amesema kila mtu mwenye alikuwa involved I should count wherever. Diana Rose, do you know you are the first person ulikuwa na Big Daddy na wewe ndio ulikuwa unapanga downfall ya Nyako. Now let me tell you. Diana Rose, wewe ndio hata mtu wa kwanza kupata uchi ya Nyako before Mary Pretty. Usijaribu kufungua mdomo wako hapo unaongea unafikiria mimi siwezi ongea. Wewe ndio the first person. Wewe ndio ulipata video ya Nyako. Na wewe ndio the first person ulikuwa unasema Nyako, wewe ndio unaleta sijui Big Daddy akue sijui Prime Minister na mwingine akue nini after those things. Usijaribu kuongea hapa na kupiga kelele. Wewe unakumbuka ucheule mwanamke wenye ulipata, ukakuja ukadescribe kwa kamera. Unajifanyanga nini ati wewe uko innocent na wakati wewe ndio unakuanga na mauchi za watu ukipata. Shut the fuck. Wewe ulisema mimi nilipa Chinedu 7000 akanipea video, which is totally lies. Chinedu hajanitumia video. Unaongea nini? Unasema hapa, ngoja kwanza niambie Diana Rose.
Kumfinya block.
Unasema nini? Wewe si ulifungua mdomo wako ukasema hata Rosa ako involved. You said it. Na ni uongo. Hata huyo Rosa hajui anything. Wewe unakuanga tu delusion. Usipokumeza dawa yako isipokupeleka vizuri, you talk, you talk, you talk, you talk just anything you want to talk. Huyu wewe ndio mtu wa kwanza na ulijua Big Daddy yako na uchia Nyako you. Unaniambia nini hapa? Huyu Diana Rose alisema ati Nyako amai nilipia huko hoteli Oriseren, Imara Oriseren, which is a totally lies. Nyako hajai nilipia hata hoteli. Alafu tuambie venye ulienda ukabaka baba ya Waridi. Ulifunga baba ya Waridi how many years? Ulienda ukadanganyia mzee wa 64 years ati amekubaka ndio upate makaratasi. Sijaribu kuongea na wakati nilikuwa naleta hapa Waridi kwa live yangu, ulienda papo ukafungua live yako ukaambia Waridi, I dare you. Wewe usijaribu kukuja hapa kujitembeza tembeza na hiyo mguu yako unatudanganya hapa umeenda surgery na umejidunga shindani za Ozempic. Wewe ulilipa ati how many? Ulilipa ati 60,000 akuja niue. Forgetting that I'm a generous daughter here in Uganda, bloody fool. Usijaribu kupiga hapa mdomo wewe unaniambia nini?
Block. Hala.
Na hiyo mgo, wacha kumblock huyu mbwa wewe. Tuambie venye ulibaka baba ya Waridi. Unatusingi wasichana wagani na ulikuwa housemaid kwa kina
Block sis, usimblock,
No, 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 no.
Waridi.
usimblock.
Usimblock.
Wacha tu afly tu hapo, usimblock.
Please.
Waridi haja kupea kazi, ulikuwa housemaid wa Waridi. Waridi akaondoka kwenda kufanya kazi, ukabaka babake. Baba ya watu alifungwa how many years? Ulilala na baba Waridi forcing. Wakati Waridi alikuwa anataka kuja kwa platform yangu kuongea, ulisema nini? Diana Rose, you can never address me. We mwenye ulala bwana dada yako, don't address me, don't try. Just keep quiet. Wewe unaniambia nini na uliweka mtu abake ndugu yako Roy Life and Center? Unakuja kuandika hapa hivi. Go and open live tuambie venye ulifunga baba ya Waridi. Tuambie venye ulikuwa housemaid kwa kina Waridi. Wacha kutupigia hapa kelele, kila kitu nakufuata. Na ukivaa nguo za mitumba huko unakuja kutuambia venye iko very expensive. Enda pigana vita yako na nani? Na Rachel Otuoma juu uko obsessed na yeye. Tembeza mkundu mafia sigandie kwa live yangu wewe. Na sura imepoka kama soksi ya mganga. Unajikomesha komesha nini kwa vitu zenye hazikuhusu? Mbona umekuja kwa platform yangu penye inanuka mafi na miguu za left? Takataka hii. Hiki kimama Diana Rose pia ana huyo mama kazi yake ni kutumia wasichana hao. Si ulikuwa unataka hapa kufunga Pita ati Pita amerepiwa. Pita amerepu wanawake. Uko na evidence yenye ulisema ati Chinedu alinitumia video nikampea 7000. Do you have that evidence? You don't have it. Kazi yako ni kukuja tu kuongea ongea kupayuka payuka.
Mtu mwenye amai kulala na baba ya mtu mwenye ni mzee, ukadanganya baba ya mtu akafungwa, baba ya mtu ndiye ametoka tu juzi juzi na makaratasi yenyewe bado hujapata. Hakuna kenye unaniambia Diana Rose wewe, enda ukameze dawa. Wewe mwenye unaniambia ni wewe mwenye ulikuwa unadungwa, wewe si mwendo wazimu na ulianza kudungwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.